Ukienda hata wanachadema wanakuuliza kwamba join the chain hivi mlipata shilingi ngapi? Kwa hiyo iko hivyo. Sasa nimeulizwa kwamba kwa nini waniamini sasa nini, na kuna moja same same guy kwamba je, kulikuwa na upande wa Lissu na upande wa Mbowe hata kabla uchaguzi. Unajua leo hata ukienda ofisini kwako pale, marafiki zangu wamekiri wote kwamba mimi nilikuwa timu Lissu. Hivi ni vitu vya kawaida kwenye chama cha siasa. Hata CCM kipindi kile Magufuli anaingia madarakani, kulikuwa na watu mara timu Lowassa, kulikuwa na timu Membe. Hivi ni vitu vya kawaida kwenye siasa. Hata ofisini leo mnakofanya kazi wakina Odemba, utakuta labda kuna mkurugenzi wako huyu ambaye ni rafiki yako sana, ambaye inawezekana Odemba anasema Odemba na si mkurugenzi fulani, huwezi kuwatenganisha. These are things, hivi ni vitu kawaida kutengeneza mahusiano katika eneo la kazi au katika chama cha siasa, na kwa ni vitu vya kawaida. Hakuna kitu kinachoshangaza kwenye hilo. Sasa unajua kwenye haya maisha hamwezi kuwa nyinyi ni viongozi ambao no, kuna mtu ameuliza hapo kwamba sijui ni Odemba kwamba viongozi waandamizi wa Chadema wanamuunga Lissu mkono kwa sasa. Sasa viongozi, unaposema viongozi waandamizi wa Chadema na shangaa kidogo. Viongozi waandamizi wa Chadema ni wajumbe wa kamati kuu. Hao ndio viongozi waandamizi wa Chadema, wajumbe wa kamati kuu. Mmojawapo ni mimi Ezekia Wenje, mwenyekiti wa kanda Victoria, namuunga mkono Mbowe. Anayefuata anaitwa Devota Minja, mwenyekiti wa kanda ya Kati, anamuunga mkono Mbowe. Anayefuata anaitwa Dickson Matata, wakili, mwenyekiti wa kanda ya Magharibi, anamuunga mkono Mbowe. Anayefuata anaitwa wakili Welwel, mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini, anamuunga mkono Mbowe. Anayefuata anaitwa Boniface Jacob, mwenyekiti wa kanda ya Pwani, anamuunga mkono Mbowe. Anayefuata anaitwa Omar, mwenyekiti wa kanda ya Pemba, anamuunga mkono Mbowe. Hivi sasa unaposema viongozi waandamizi wa Chadema wanaomuunga mkono Lissu, mimi sasa hapo sielewi, kwa sababu viongozi waandamizi wa chama chetu ni wajumbe wa kamati kuu. Kanda zote hizi sasa hivi tumeshafanya uchaguzi kwenye kanda 9. Katika hiyo kanda 9 kuna wenyeviti wa kanda 8 ambao hadharani wanamuunga mkono Mbowe. Sasa unaposema viongozi waandamizi wa chama chetu ni wajumbe wa kamati kuu, na sisi ndio hao tunamuunga Mbowe mkono. Ukienda kwenye mikoa, viongozi wetu wenye vitu wa mikoa na makatibu ndio walioenda kumuomba Freeman agombee. Mikoa, wenye vitu wa mkoa ambao wamuungi mkono ni labda watatu tu. Sasa unaposema viongozi waandamizi wa Chadema wanaomuunga Lissu mkono, labda wakina Garubindi, hao wakina Garubindi, wakina nani wale? Hapo Garubindi, Gwamaka, hao wakina wapo hapo tu hapo, wakina Lienda, ambao watu wameshindwa na Boniai hapa na Lialia, yupo yule mwingine anaitwa nani? Wapo Jumbe. Jumbe ni msaidizi wa Lissu kabisa, na akaenda akapata kura 7 kwenye kanda ya kati wanakotoka wao. Hao ndio wako hapo wanalialia hapo. Hao ndio labda kama ndio waandamizi ndio hao. Lakini asanteni sana.
Swali la nyongeza.
Asanteni sana, na narudia, namaliza kwa kusema mimi niko tayari kuwa mwenyekiti wa makamu, kuwa makamu wa mwenyekiti ambaye atatuongoza kulingana na majira.
Swali moja la nyongeza.
Asanteni sana.
Wenje, kuhusu mdahalo, uko tayari kuhudhuria mdahalo na Wenje na Heche?
Swali la nyongeza tafadhali.
Niko tayari na nyinyi andikeni barua iende ofisi ya katibu mkuu, katibu mkuu atatuelekeza.
Swali la nyongeza kabla swali la nyongeza.
Naenda Bawacha, naenda Bawacha. Bawacha wanakusubiri.